Sasa narudi kumaliza jibu la swali nililokuuliza. Kati ya Mariamu na Yesu, nani anayemjua mwenzake kuwa ni Mungu? Hatujadili habari ya mwana. Nani anayemjua kuwa ni Mungu? Hiyo umeshindwa, umekimbilia mwaka. Luka 2:41
2:41 Luka.
Inasemaje?
Basi
Ndio.
wazee wake
Umeona maneno hayo? Biblia inasema wazee wake.
huenda Yerusalemu kila mwaka
Kwa hiyo wazee wake nani? Yesu. Manake yuko baba yake, yuko na mama yake. Wazee wake Yesu huenda Yerusalemu kila mwaka. Twende
wakati wa sikukuu ya Pasaka.
tena wakati wa sikukuu ya Pasaka. Manake wazee wake wapo na Pasaka ipo, na sisi tunaambiwa Pasaka ni kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu.
Yesu.
Haya, tuulize wazee wake kila mwaka, hata Yesu hajazaliwa, wanakwenda Yerusalemu, walikuwa wanasherehekea Pasaka ya nani? Twende, inasemaje?
Inaendelea kusema, na alipopata umri wake miaka 12,
Ndio. Kwa hiyo Mungu wako ana miaka 12, manake kakuzidi na wewe. Umeona, wewe umemzidi Mungu wako, umeona, kamzidi mama yake, kamzidi baba yake, kamzidi Mungu wako ana miaka 12. Twende.
Walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu,
Ndio. Kwa hiyo walipanda kwenda Yerusalemu kama ilivyokuwa siku desturi ya sikukuu. Twende.
na walipokwisha kutimiza siku,
Walipomaliza zile siku, wakati wa kurudi kwao, jamani, hebu sikilizeni, imetaja Mungu mtoto.
wakati wa kurudi kwao, yule mtoto mtoto.
Wewe uko Isiri huko unasema yule ni Mungu, wenyewe wanasema yule mtoto yule mwenye miaka 12, Mungu wa yule ndugu yangu macho manne ana miaka 12, tena ni mtoto wa miaka 12. Twende, inasemaje?
Inaendelea kusema,
Hivyo vichekesho navitaka mwenyewe.
inasema yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu.
Twende. Ndio. Ehe. Umeona yule mtoto Yesu alibaki wapi?
Yerusalemu,
Mungu wa wenzetu kabaki wapi?
Yerusalemu.
Sasa jamaa, mambo mengine ni aibu. Aendelee wapi? Mimi nasoma mpaka mwisho. Sawa, mimi nasoma mpaka mwisho.
Inaendelea kusema
Wao uniamini mie? Miaka yote niko kwenye dawa, nikimbie maandiko, si aibu? Soma twende.
yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu.
Safi. Kwa hiyo yule mtoto alibaki huko nyuma Yerusalemu. Je, alibaki makusudi au alisahauliwa? Twende.
Inaendelea kusema na wazee wake walikuwa hawana habari
Inasemaje? Ndio. Hey. Yaani baba zake huyu na mama yake hawana habari kwamba Mungu wa Wakristo amebaki wapi.
Yerusalemu,
Yaani wazee wamemsahau Mungu wao. Umenielewa sijui? Wao wanakwenda tu na safari, hawana habari huyu Mungu amebaki wapi. Maana yake hawajui yule mtoto ameenda wapi. Twende.
nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara,
Hey. Hey. Wao wakajua huyu mtoto tunaye kwenye hii safari, Mungu wa wenzetu. Wakajua yumo safarini, Mungu anasafiri. Twende.
wakaenenda mwendo wa kutwa,
Walikwenda mwenendo wa kutwa.
wakawa wakimtafuta katika jamaa zao,
Subiri, subiri. Wakaenda mwendo kutwa, sasa wanamtafuta katika jamaa zao na ndugu zao, wanapita kwa shangazi yake. Mmemwona yule mtoto wetu Yesu? Hatujamuona. Hawaulizi jamani, yule Mungu mmemwona hapa? Maana Mungu amepotea sasa, na huyu Mungu anatafutwa kwa jamaa zao, shangazi yake, anti yake, mjomba wake, wanakwenda kwa abdi, wanamuuliza bwana, yule mtoto umemuona hapa? Sio Mungu yule mtoto jamani, katupotea. Shangazi, tuambie yuko wapi? Twende.
Na walipomkosa
Walipomkosa yule mtoto, yaani walipomkosa yule Mungu wao, yule mtoto, Mungu wa hawa mabwana, wale wazee hawajui kama ni Mungu, wao wanajua ni mtoto tu.
wakarejea Yerusalemu,
Walipomkosa,
wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta.
wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta.
Ikawa labda siku ya tatu
Baada ya siku tatu, yaani hiyo aya mimi nashuka nayo mpaka mwisho, wala usiwe na wasiwasi.
wakamwona hekaluni
Wakamwona yule mtoto Yesu.
Yesu ameketi hekaluni. Twende.
Ameketi katikati ya walimu
Ndio,
akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
ndio, safi.
Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake
Hey, hey. Walistaajabia zile fahamu za yule mtoto, sio Mungu. Wakasema huyu mtoto mbona na akili sana, na hao watoto wenye akili safi safi.
na majibu yake. Na walipomuona walishangaa.
Walishangaa.
Na mama yake akamwambia,
Subiri sasa, sasa msikilize mama yake sasa, ndiye aliyekaa miezi 9 kwenye tumbo. Yesu kakaa miezi 9. Siku za Mariamu za kuzaa mtoto zikawa zimetimia, pale Bethlehemu nyumba zimejaa watu, wakapata holi la ng'ombe. Tazama mtoto Yesu amelazwa katika holi la ng'ombe. Tena nyinyi wenyewe mnaimba, tazama mtoto Yesu amelazwa kwenye holi la ng'ombe, alafu wewe unasema tutazame Mungu amelazwa kwenye holi la... Hivi Mungu amekosa gesti akazalia kwenye ng'ombe? Mama yake sasa, msikilize mama yake, twende. Mama yake anasemaje?
na mama yake akamwambia, mwanangu,
Akamwambiaje? Subiri. Mama yake anamwambia Yesu, mwanangu, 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 sio Mungu. Mwanangu, mwanangu, mwanangu. Huyo ni mtoto wake, sio mtoto wa Mungu. Mwanangu, mwanangu, sio endelea na kwenda. Wewe unashaka na nini? Mimi nakusomesha tu, alafu ukimjua, ukielewa, hujaelewa, shauri yako. Lazima upatikane moto na watu wa kwenda. Hatuwezi wote kwenda peponi, lazima wapatikane watu wa motoni na wapatikane watu wa peponi. Ukijulishwa haki, ukijua wewe unaenda kunywa supu peponi. Ukikataa kwa jeuri yako, wakudu hannasu walhijara uidati lilkafirin. Mariamu anamwambia mwanaye, mwanangu, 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 twende.
mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Hey. Yaani Mariamu anamlaumu mtoto wake, sio Mungu. Anamlaumu mwanaye, mbona umetutenda hivi? Twende.
Tazama,
Mariamu anamwambia Yesu, tazama jamani, baba yake yuko hapo.
baba yako na mimi,
Baba yake anamwambia, tazama baba yako na mimi mama yako tumekuwa tukikutafuta kwa huzuni.
baba yako kwa huzuni.
Hivi Mungu anatafutagwa kwa huzuni? Unaenda kutafuta mpaka kwa ndugu zake. Yesu akajibuje?
Akawaambia, kwani kunitafuta
Hey, kwa nini kunitafuta?
hamkujua
Hamkujua?
ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?
Ndiyo, imenipasa kuwamo nyumbani kwa baba yangu. Subiri msomaji, maana yeye ndio alikuwa anakuja hapo, akajua akishasema tazama imenipasa kuwemo katika nyumba ya baba yangu, akili yao yote kwamba hii nyumba ya baba yao ni nani?
Mungu
Innal masajida, innal masajida, innal masajida, sehemu ya ibada ndipo tunapokwenda kumwabudu yule mlezi wa viumbe vyote, Rabbil Alamin, mlezi wa viumbe vyote.
lillah lillah.
Sasa kwa mujibu wa Biblia tumuulize labda Yesu, huyu baba yako aliyekujengea hii nyumba nani? 1:45 Yohana. Wewe nafikiri mimi naiachaga haya, mimi namaliza mpaka mwisho, wala sina shaka. 1:45 Yohana
Inasema 1:45, kitabu ni cha Yohana.
inasemaje? Ndio, ndio.
Filipo
Filipo akamwona Yesu, Nathanieli, naam, akamwambiaje?
akamwona Nathanieli, akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa
Yeye aliandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu, Yesu mwana wa Yusufu.
katika Torati na manabii, Yesu, Yesu mwana wa Yusufu.
Kwa hiyo kuwemo kwenye nyumba ya babake kosa, na Yusufu alikuwa fundi seremala. Kwa hiyo kuwa na nyumba ni lazima, mbao anatengeneza mwenyewe na anajenga mwenyewe. Swali langu ndio maana nikakuuliza ndugu yangu, baina ya Mariamu na Yesu, anayemjua mwenzake kuwa Mungu ni nani?
Unahangaika mwana wa Mungu, sijui farjala almuslimin, sijui farjala nini. Mimi nimekuuliza simple question, anayemjua Mungu Mariamu na Yesu, anayemjua mwenzake Mungu ni nani? Tumeona jibu kwamba kumbe Mariamu anamjua Yesu kuwa ni mwanaye.